Clatous Chota Chama inasemwa anarejea unyamani, kiungo ya mpira.
Sio Clatous, hata mimi mwenyewe ameniletea barua ya kutaka nicheze Simba.
Tuache Meja.
Serious nakwambia. Sasa wana wachezaji. Unajua juzi walikuwa wananiona pale Msimbazi Center anafanya mazoezi. Sasa walivyoona kiwango changu wakasema na wewe tutakujumuisha kwenye msimu huu kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa sababu sasa mpaka kuja kumrudisha Chama maana tayari washafeli.
Wamefeli wakati inasemwa Tanzania nambari 10 kama Chama hajawahi kutokea.
Hajawahi kutokea kwenye upande wao, lakini upande wetu sisi bado tuna wachezaji wazuri sana. Umeelewa? Kitendo cha kumchukua Chama kwenye kipindi hiki siwezi kumkosea heshima, lakini ni unarudi tu nyuma.
Wanachokisema wana Simba ni kile ambacho alikisema msemaji wao kuhusu umri wa Chama kwenda. Hivi sasa wamemrejea. Ni kama wana Simba wanatapatapa au tunasema vipi kitaalamu?
Sio kutapatapa, yani kumrejea mchezaji ambaye tayari ashakufanyia huduma wewe, sidhani kama imekaa vizuri sana. Mimi siona kama imekaa vizuri. Kwa hiyo nahisi kwamba bajeti yao ni ndogo sana, na ndio maana wameamua kumrudisha mchezaji ambaye anaonekana gharama zake ni nafuu. Kwa sababu wanachokiangalia ni unafuu, sio usajili wa Chama. Tutataka ukiangalia wa Kibabage unaona kabisa ni free agent. Kwa hiyo kilicho kwa sasa hivi ni kwamba bajeti yao ni ndogo kwa migogoro aliyokuwa nayo. Hata kama mimi ningekuwa ni mfadhili na mdhamini wa Simba nisingeweza kuweka fedha, kwa sababu huwezi kuweka fedha yako sehemu ambayo sio salama. Kwa hiyo ni bajeti ndogo, sio kwamba huduma ya Chama wanaitaka. Ujue muhindi akikosa mkate anasema muhogo mtamu. Umeelewa? Ndio ambacho Simba sasa hivi wanapitia. Bajeti tu ni ndogo.
Imezoeleka kwa Young Africans kuona mali kwa Simba Sports Club na kuinyakua. Sasa hivi tunashuhudia kwamba kitendo ambacho anachokifanya Simba wanapoiona mali ambapo imetoka Young Africans na bado ina uhai na wao pia wanahitaji kwa ajili ya kwenda kuitumikia huko. Tumeiona kwa Kibabage, lakini pia kwa urejeo wa Clatous Chota Chama. Ni dhahiri sasa kile ambacho Young Africans wanakiona bora na Simba na wenyewe pia wanakihitaji kwa muda huu.
Sasa hivi ukileta bato ya kuchukulia na wachezaji, kwa maana kama mchezaji yuko sokoni kweli yani ambaye yani anahitajika, ukiwawekea Simba na Yanga, maana Yanga anafaidika. Kwa nini anafaidika? Kwa sababu kuna kauli tu moja kutoka kwenye uongozi kwamba engineer yeye ndio ambaye ana facilitate kila kitu. Kwa hiyo kama ameona mchezaji sehemu fulani anakwenda anazungumza naye, biashara imeisha. Lakini kwa wenzetu hawa maana vikao vinakuwa vingi sana. Huyu anakubali, huyu anakataa, mwisho wa siku mchezaji anamkosa. Halafu kwa sasa hivi kulingana na bajeti yao ilivyo na migogoro yao ilivyokuwepo, hawezi kupata wachezaji wa gharama. Ndio ataishia hapa hapa kuchukua wachezaji ambao wa kawaida kawaida. Yeye ni kweli bajeti yao ni ndogo sana, bajeti ndogo, bajeti ndogo. Na kingine leo walikuwa na kikao chao au asuma influencer nini, walikuwa wanaomba mechi ya dabi isogezwe mbele mpaka mwezi wa 6 kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye klabu yao. Kwa sababu ikitokea hapa mwezi wa 3 tukacheza nao, sasa tukafunga 8 au 10. Kwa hiyo wameomba, wanaongea na bodi ya ligi mchezo usogezwe mbele angalau mwezi wa 6 ndio dabi ipigwe kwa sababu ya kuogopa aibu.
Bwana, tuzungumzie kiwango cha Depu. Mechi ya kwanza, chuma ya kwanza, assist moja. Mwamba kweli kweli bwana.
Ni kweli ni mchezaji mzuri sana. Kwa sababu kitendo cha mechi ya kwanza hujazoea mazingira, hujazoea wachezaji wenzako, bado hujaingia kwenye mfumo vizuri, alafu unapatia timu yako ushindi, maana ni mchezaji mzuri. Na ukiangalia usajili wa sasa ambao huku Depu huku Okelo ni usajili ambao ukiuangalia unaona klabu ya Yanga imeingia gharama. Sio usajili wa Beiche wala usajili wa bure bure, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukiwasikiliza mashabiki na wanachama wa Simba siku mbili tatu nyuma walikuwa wanapiga kelele kwamba kwa nini klabu ya Simba imeamua kuachana na Depu, kuachana na Okelo alafu akachukuliwa na Yanga. Kwa hiyo Depu ni mchezaji mzuri, Okelo mchezaji mzuri, na hiyo timu kubwa ndio ambavyo inafanya hivi na inafanya maboresho kwenye sehemu ambazo kuna changamoto kidogo.
Nini kinawakumba Simba unadhani?
Simba wanakumbwa na mfumo wao ni mbovu sana. Wao wanafikiri ni wachezaji, sio wanafikiri nini. Kwa mfano kama juzi wao wana matatizo ya mfumo, wana matatizo ya viongozi, wanaenda kuletewa basi afu wanashangilia. Na ndio maana yule kiongozi wao alisema kwamba mashabiki si wanachama si nini, wana tatizo la afya ya akili. Wanaweza kufanya jambo. Kwa sababu sikiliza, kimataifa unajua unacheza kwa mkakati. Umeelewa? Ligi ni ngumu kwa sababu tunafahamiana sana. Kimataifa huwezi kuwadharau, chochote kinaweza kikatokea. Kwa sababu hata sisi wenyewe kwa nafasi tuliokuwa nayo pia tukicheza cheza tunaweza tukakosa nafasi vile vile. Kwa hiyo kimataifa hapana, huwezi kuwadharau Simba kimataifa, lakini
Kwa hiyo unaiona Simba kufanya vizuri?
Wakitengeneza mikakati yao, sikiliza, kimataifa sio uwe na kikosi kizuri, ni mikakati tu ambayo utakayoipanga inaweza ikakufikisha, kwa sababu watu wanacheza kimkakati sana kimataifa, lakini kwenye ligi huko hawawezi chochote, ila kimataifa wanaweza kufanya jambo.
Kwa usajili sasa ambao umefanywa na Simba Sports Club, Sajili ambazo zimefanywa na Young Africans, nani unampa garantia kusonga mbele katika hatua inayofuata ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Yanga unampa nafasi kubwa kwa sababu namna ambavyo ushindi unavyokwenda, na kwa sasa hivi ukiangalia Simba wana mechi 5 mfululizo hawajapata matokeo. Umeelewa? Sasa unajua unapokosa matokeo kwenye mechi 5 mfululizo maana yake unakuwa hauko vizuri sana. Sisi tunapata ushindi na jana tumepata ushindi wa goli 6, maana yake hata National wenyewe tayari washakuwa na alert kwamba hawa Yanga ni timu ya aina gani. Kwa hiyo hata mchezo ambao tunaenda kucheza nao kwao watacheza kwa tahadhari, wanajua sasa hawa kama wana uwezo wa kupata goli 6, kupata goli 1 au kutoa suluhu kwetu inawezekana. Kwa hiyo ukiangalia vizuri Yanga unaipa nafasi, lakini mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili. Lolote inaweza ikatokea. Ila kwenye ligi kuu hapa nafasi ya ubingwa tunaona kabisa kama sisi Yanga tushai cement, yani hakuna wa kutupora. Lakini kimataifa nahofia sana kuzungumza kitu kwa sababu lolote inaweza ikatokea.
Kwa upande wa Simba,
Wanaweza kufanya jambo lolote kama wakiamua wakimaliza tofauti. Ujue tofauti zao zinakuja kwenye mechi yetu sisi. Yaani mechi ya dabi ndio Simba wanakuwa na changamoto. Lakini ukiwaondoa hapo kimataifa wanakuwa wanafanya vizuri.
kwa hiyo watu wasimkatie tamaa.
Sio wakatie tamaa. Lakini kwa hapa wakatie tamaa, na ndio maana mechi hii wanataka dhidi yetu. Yaani Simba anaweza kumfunga yoyote Afrika, lakini akija kwetu sisi anakufa.
Kwa sajili sasa ambazo wamefanya marekebisho ndani ya kikosi, Steven Desse Mukwala tayari ameshatambulishwa na Al Nassr Arabia. Pengine labda unaona unawapa garantia ya hali ya juu kweli kweli Simba kufuzu hatua inayofuata na kupata matokeo ugenini dhidi ya Esperance de Tunis.
Mpira wa Afrika ukiutazama vizuri, angalia namna Morocco walivyokuwa wanacheza, ndio utajua kwa nini namaanisha ninachokizungumza. Mpira unahitaji mikakati, yani wa Kiafrika wa Champions League si Federation, umeelewa? Unahitaji mikakati zaidi. Unaweza ukawa na kikosi cha kawaida tu, lakini kuna mikakati ukiifanya, mbinu fulani ukizifanya, unajikuta unafika mbali. Ndio maana nakwambiaje, usiwadharau Simba kwa hiki wanachopitia. Wanapitia changamoto kwenye ligi, umeelewa? Lakini kwenye klabu bingwa unaweza ukakuta wakajiungaunga wakafanya jambo. Kwa hiyo usiwakatie tamaa.
Tuamini ya kwamba Simba ni bora sasa.
Bora kimataifa kwenye upande mwingine, lakini wanapokuja kwenye ligi kuu ubora huu hawana. Kimataifa angalau kidogo wanajitahidi, lakini kwenye ligi kuu kuna nafasi hawana.
Simba ni bora kimataifa.
Kimataifa wana nafasi. Sasa ile utalipinga wakati ukiangalia kwenye renki wako vizuri, lakini washushe kwenye ligi kuu unakuta wamelia ni mdebwedo.
Tukizungumza kwa namba kwa Simba na Yanga, na Young Africans, nani huwa ni bora kwenye michuano ya kimataifa?
Yani sasa utakuwa nisikilize, utakuwa ni mtu ambaye hujitambui. Renki zinaonyesha kwamba kimataifa Simba yuko juu, Yanga yuko chini. Sasa hiyo utalipinga. Lakini nakwambia tunapokuja kwenye ligi yetu sisi hana nafasi hiyo, kwa sababu kama mtu unamfunga mara 6 mfululizo, manake uwezo wake kwa ndani hapa ni mdogo ukilinganisha na Yanga. Lakini kimataifa kwenye renki manake yuko juu zaidi ya Yanga. Sasa hilo la kubisha au inahitaji mpaka uende chuo kikuu?
Mashabiki wengi wa Yanga wanabisha na.
Sasa hapo nanyoji mimi sio mashabiki wa Yanga. Nanyoji mimi.
Nabi Meja, shukrani sana.
Asante sana.